Praise the Lord Almighty. This woman came to Holy Ghost Power Church with cancer stage 3B. Beatrice had visited a lot of hospitals, but her situation still was not settled. She later came to our church where she met the man of God, Apostle Moses Blessed, for prayers.
Huyo atakuwa cancer free.
Amen. Amen.
Mama, una cancer?
Utukufu ni kwa Bwana.
Come. Can you open the document? Uniangalie. Help me read the document.
Radiotherapy. Sasa ya
Hii inasema nini, Pastor? What is that? Anasema nini?
Hiyo
picha singeweza kupata kwa sababu niliwacha ofisini
Hii ni ya nini? Muulize hii ni ya nini?
ni booking ya clinic.
ya clinic.
Booking ya clinic.
Ya ile nilikuwa naenda nayo radiotherapy
Uko na cancer.
The woman confirms with her documents that she has cancer stage 3B as documented on her papers.
cervical.
Cervical cancer.
Cervical cancer.
Nilikuwa nafanya hii ni ya radiotherapy.
Cervic. Radiotherapy, cervical cancer. Let me see. Can you put this? Open this, open this. All these are your documents.
Ile nilikuwa naenda nayo clinic.
Hii ndio ulikuwa unaenda nayo clinic.
The woman underwent chemotherapy, radiotherapy, and black therapy.
Hizo zote nilipewa kliniki, lakini hii wakati ya radiotherapy ndio wakanipatia hii kadi
Pastor, oh, unawekewa, oh, chemo.
Ana ya chemo
Okay.
chemo. So hii ilikuwa ya chemo, hii ilikuwa ya radio. Sasa radio alikuwa anachoma hapa chini.
My viewers, you can see on your screen. Mama huyu amekuja na result ya kwamba ako na cervical cancer na amefanyiwa
Chemo na radio pia.
chemotherapy na radio
na radio therapy.
Na radiotherapy.
na radiotherapy.
Na ilikuwa ingine inaitwa brachytherapy.
Therapy.
Ilikuwa chemo plus radiotherapy.
Okay.
Alafu baadaye wakafanya brachy nikishamaliza hizo stations. Chemo nilienda for 5 weeks, radio nikaenda for 25 days.
Okay.
Sasa brachy nilienda for 3 weeks.
Okay, come this way. When you are healed, when God heals you, what will you say?
Nitafanya kazi yake.
The man of God, Apostle Moses, continues to prophesy to this lady about a dream she is always dreaming about a woman who died of cervical cancer.
Kuna mtu anakutokea ambaye alikufa na kansa. Ni kama mama hivi. Anakutokea kwa ndoto zako na mnakaa na yeye kwa bench. Alikufa kansa. Ni nani?
The woman affirms this to be true by confirming she was Rosabella, her friend, whom they were working with her before she died.
Iko rafiki yangu mwingine tulikuwa tunafanya naye St. Luke Church. So alikufa, tulikuwa rafiki lakini alikufa na cancer the same same ya ile yangu.
Anaitwa nani?
Rosebella Apondi. Sasa
Amekuwa akikutokea kwa ndoto.
yes, ni ametokea kwa ndoto mara mbili wakati nilikuwa mgonjwa sana.
Mkiwa na yeye mmekaa kwa bench, anasonga karibu na wewe, mnaongea. Huwa anakuambia nini kwa ndoto?
Siwezi kumbuka vizuri, tulikuwa ni kama tunaongea tu na tunacheka.
Sasa hiyo ni roho ya kukuambia unakufa venye anaku.
Amekufa.
The man of God, Apostle Moses Blessed, is led by the Holy Spirit to cancel the spirit of death in the life of Beatrice.
Lakini Mungu ananiambia ya kwamba huyo mwanamke ambaye anakuita makaburini, kuanzia leo God is stopping death.
Kuanzia leo. God is. Amen. Amen.
Kuanzia leo God is stopping
Death.
Mambo yake.
Unafaa kurudi check up lini?
Check up.
Kwa serikali. Uka check up tarehe 6 mwezi wa 3.
Unarudi check up. Okay. Simama hapa. Inua mikono yako. Hiyo kansa inakufa.
She is prayed for and set free from the evil bondage of cancer, and she got healed completely.
Hiyo kansa nimeilaani.
Kwa jina la Yesu.
Fungua mdomo. You are healed. You are healed.
Amen.
You are here.
You are healed.
You are here.
Amen.
Amen. Amen.
Amina. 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 Oh, oh, amina.
Look at me. Look at me. Look at me. Woman, you are free. You are free.
Amen.
You are free.
Amen.
You are free.
Amen.
You are free.
Amen.
Amen.
I have that death completely. You are free.
Amen.
She later on comes back to the Holy Ghost Power Church to testify of the wonders of God after healing cancer.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi kwa jina naitwa Beatrice Oginga. Nimependa Yesu kama mwokozi wangu, lakini Mungu ni mwema. Mi Mungu yangu anidanganyi. Amesema nitapona na nimepona kwa jina lake.
Mama
Nilikuwa na cancer from 2023 mwezi wa September. So nimetibiwa last year, it was last year ama last year. Last year ndio Susan akaniambia, BT, nataka ukuje kwa prophet. Tuko na prophet.
Susan,
Nataka ukuje prophet akuombea. Nilikuja mwenyewe nikishikwa mkono. Vile nilishikwa mkono nikakuja hapa, prophet akaniombea. Akaniambia, akaniuliza nini, nikasema niko na cervical cancer ilipatikana kama grade stage 3B, lakini nimesaa sukuma sukuma, lakini najua Mungu ako na mimi. Akaniambia hiyo saitani ya kansa imetoka, utarudi tena kupata kansa. Alafu nilikuwa nirudi hospitali tarehe 6 mwezi wa this month, nilirudi tarehe 6, niambia after 6 weeks niende nipate report. Vile tu nienda kupata report, daktari ameniambia kansa hakuna.
hapa ni wakati tunaombea huyu mama, unaona result. Angalia hata sura yake na uangalie sasa hivi ile sura yake ipo. Cancer healed during prophecy and deliverance service. Inua mikono yako, look at what. Sasa kuna naona document. Hebu tembea tuangalie hii na wewe. Huyu ni wewe. Angalia venye sura yako ilikuwa mbaya.
Nilikuwa mzee. Kama nilikuwa mzee kidogo.
Aya, look. Angalia kila mahali huku.
Nimeenda juu ndani
Kila mahali. Huyo tuko na Pastor Msao, unaona pale document and what? Ile iliyoko ni H what?
ACG whatever
H hiyo iliyoko ya nini?
ni ya hospitali nilikuwa naenda.
Hospitali yenye ulikuwa unaenda. Mama, toa ushuhuda ya ukweli. You know there are people who don't believe that God can heal cancer. And when you prophesy and you tell them that that cancer has come to an end, they look at you like this. So hapa naona Pastor Msao mwenyewe anachunguza hizo makaratasi, anakagua hiyo makaratasi iliyoko ya nini.
Hizo makaratasi zote ilikuwa vile nilikuwa naenda vile ilipatikana na vile nilikuwa naenda hospitali kutenda clinic.
Kwa hivyo ulikuwa na kansa inaitwa,
Cervical cancer.
na baada ya hapo nilipokuambia utaenda kuchekiwa test zote itapatikana hauna, imefanyika.
Imefanyika, nilienda tarehe 6. Hata vile tu niliingia daktari alifurahi sana, akaniambia BT unakaa vizuri. Akaniambia umekaa vizuri.
Wakapima,
Wakapima wakasema kansa hakuna.
ilikuwa cancer stage
3B.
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 What is 3B?
Hivyo ndio wana.
Ilikuwa inaelekea 4.
Yes.
Sasa 4 ndio ile mbaya.
Ndio ile mbaya kabisa, lakini Mungu kama uko ndani ya Yesu unapona, hakuna kitu mbaya kabisa.
Kwa hivyo umepona.
Nimepona.
Tuambie, tangu upatikane na kansa imekukosi nini?
Karibu 1 milioni. Karibu milioni 1 milioni. 1 ile.
1 million. Ulikuwa unafanya wapi before upatikane na kansa?
Mahali nafanya kazi. Nafanya hata watu wenye tuko nao nafanya inaitwa Haki Jamii, lakini hata nilikuwa na cover, wakachanga pesa kwa WhatsApp au ya kijamii.
Akijamii. Ulikuwa unafanya huko
Nilikuwa nafanya huko. Sasa wakaamua wacha tutibu BT, walinitibu, waliniweka, wanipatia na yani wananipenda sana. Hata nilikuwa niwekwa kama mayai, kila kitu walikuwa wananifanyia. Wakaweka WhatsApp group, marafiki pia wakatoa pesa. Na hiyo cover pia nikatumia. So hata juzi nikishatoka
kwa daktari.
kwa daktari, nikapigia simu, nimepata ABCD, nimepona, lakini wakasema BT.
Yaani nakuuliza, yani uliwapigia simu ukapata ya kwamba test iko negative.
Yes. Nikajiuliza vile kwa sababu nilikuwa kwa nyumba. Sasa akaniambia BT, sasa unaamua? Nikasema no, nitakuja nifanye kazi kidogo kidogo. Akasema kama umekubali hivyo ni sawa, kwa sababu kulala pia
Ulikuwa unafanya wapi?
haki jamii, Economic and Social Rights Center.
Akijamii. Mama, sema ukweli.
Nimesema kweli hadi.
Mama, say the truth.
Nilikuwa nasema
Yani you had what? Cervical cancer.
cervical cancer.
After prayers, you are healed. Look what now you have gone back to work.
Yes, nimeenda kazi, lakini waliniambia, yani wananipenda sana. Waliniambia nirudi kazi, lakini nafanya kidogo tu, alafu narudi hata kazi ndio nikule mwili rudi, kwa sababu walisema nikule kidogo.
Ndio ukule kule mwili rudi. Sheitani ameshindwa. Sheitani ameshindwa. Huwezi sema, do you know there are people who are watching us and kuna wengine wanasema that is fake. Huyu mama anafanya akijamii. Nani alimleta hapa?
Susan,
Susan kuja. Nani anamjua? Wale wanamjua wakuje. You can fight the prophecy, but you cannot fight the result. Hiyo ndio maana unasikia watu wanapiga, watu wanapiga, lakini wapatie ushuhuda. Waambie sasa hii ni result. Pigeni hiyo tusikie. My God has proven every day that impossibility is possible. That is in the higher altar, Holy Ghost Power Church. I want to prophesy even you seated here and those watching me. Impossibility, God is turning it into possibility. Wacha tusikie kwa haraka tu. Na huyu bwana yako huyu. Aya, bwana yake kuja.
Beatrice came with her grandson, who confirmed she was sick of cervical cancer stage 3B. Now she is fully healed.
Unaitwa nani?
Charles Otieno.
Unatoka wapi?
Kibera.
Unajua huyu mama?
Kabisa, ni nyanyangu.
Si ni bwana we ni bibi yake. Huyu ni bibi yako.
Bibi yangu.
Kijaluo ni bwana. Hata mimi shosho yangu ananiita bwana yangu. So ukiona namwambia bwana, unajua kuna watu culture yao inaongea vingine. Lakini sisi shosho yangu ananiitanga chuora. Okay, tuambie, unajua huyu mama
Kabisa. Alikuwa na kansa, wamekuwa mgonjwa sana last year.
cervical cancer stage 3B.
Yes. Stage 3B.
Umekuwa ukimtembelea?
Sasa kabisa, na siwezi lala kabla sijaenda kwa nyumba yake. Hata kama ni saa ngapi, naenda huko na kuombea. Alafu ameniambia mwenzake amemwambia aende maombi. Nikamuuliza maombi wapi? Unaona hizi maombi saa hii wako na okora mingi. Mimi Okora mingi.
Okora. Okay, endelea.
Sasa ameniambia hivyo, nikamwambia, nikarudi kwa nyumba yangu, nikaota. Nikaota usiku saa 6 kama nimeomba na nimelala kitu kama saa 9 hivi na nimeomba na nimeota.
Kwa hivyo ukaota.
Yes, kifika asubuhi nikupigia simu. Nimemwambia hapo hapo tulienda, hapo mambo iko sawa, itakuwa sawa. Sasa
Mungu alikutokea kwa ndoto.
Yes.
Baada ya kuomba, baada ya kuambia akuje Holy Ghost power.
Yes.
Ukamwambia kama mwanadamu, kanisa imekuwa mingi, kuna ukora mingi.
Yeah. Kuna ukora mingi.
Na baada ya kulala, baada ya kuomba, ulikuwa unajiuliza ni kanisa gani hiyo?
Ni kanisa gani?
Na Mungu akakuletea ndoto.
Yes.
Ukampigia simu.
Nikampigia asubuhi saa.
Baada ya kutoka hapa maombi.
Yes.
Ukamwambia nini?
Nikamwambia we hapo mahali unaenda iko sawa, unaenda kupona.
Kuna Mungu hapo.
Yes, kuna Mungu hapo.
Kama huyu Mungu alimtokea akamwambia hapo Malu mama anaenda iko Mungu.
Yes.
Na huyu mama akapewa unabii wakati wa prophecy. Kwa hivyo umeona maajabu.
Kabisa, kabisa.
Kupona kwake.
Kupona kwake.
Kuna mabadiliko.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Hata mimi na sura ya huyu mama mpaka zile tu vitu wako mingi, sura mbaya imerudi, bibi yako amerudi sura.
Hata mimi nimefurahia sana.
Kwa hivyo wewe ni nani wake?
Mimi ni mjukuu.
Mjukuu wake.
Yes.
Kwa hivyo unajua alikuwa na cervical cancer.
Kabisa, kabisa.
Stage 3B. Si kuna Mungu hapa? Hebu wacha tusikie. Huyo sasa ni mjukuu wake. Ule ana confirm kweli mama yake alikuwa na cervical cancer. Hebu tuende kwa marafiki zake.
Beatrice came with some of her friends who knew her and supported her when she was sick. Let us listen to her friends.
Kuna wakati tulienda na Susan Haki Jamii kwa ofisi, tukaongea na director na admin, wakatuambia kwamba Beatrice ako na kansa,
Kwa ofisi, ako na cancer.
na nikawaambia,
Okay.
nikasema, nikaamini Beatrice atakuja kupona totally. Sasa ndio hiyo ushuhuda
Amepona.
totally.
Ulienda akijamii ukaambiwa rafiki yako ako na cancer. Weka tu microphone. Kwa hivyo ilikusumbua.
Ilinisumbua, lakini niliamini, kwa maana tayari nilikuwa nishakuja.
Ulimjua aje Beatrice?
Beatrice, hiyo hao ni partners wetu
Wa akijamii.
kama NPSN. NPSN, Nairobi People Settlement Network,
HBSL. Nairobi People Set Social Movement.
ni social movement ambayo inapigania haki za kijamii.
Kijamii. Nimekupata. Kwa hivyo uliposikia hiyo maneno ilikuumiza.
Iliniumiza,
Na baada ya uliposikia amekuja hapa,
nilifurahia, hata tuliongea naye sana, tuliongea na Beatrice sana.
Nikitia moyo nikasema hapa umepona.
Umepona.
Umepona. Nilikuwa na uhakika ashapona.
Wewe
Ni kitu ile ambayo nimewitness.
Mungu akitenda.
Ndio.
Patia Yesu makofi, glory.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Yes, mimi nimejua Beatrice zaidi ya miaka 15 wakiwa washirika wetu wenye tunafanya nao kazi pamoja kwa jamii. Sasa wakati tulikuwa tunaenda huko tukakosa Beatrice, tukaambiwa Beatrice ni mgonjwa na ako na ugonjwa wa kansa. Mimi roho yangu iliisha kabisa. Kwa maana she's so much lovely, ukiingia kwa ofisi anakukaribisha vizuri na utendaji kazi wake tunajua ni kazi mzuri sana. Sasa wakati tulisikia ugonjwa wa Beatrice, sisi wenyewe tuliamua kama marafiki zake tunafaa tuende tulete Beatrice hapa kwa kanisani, kwa maana hapa kuna uponyaji. Na maajabu ya Mungu, alijikokota akiwa na mjukuu wake akamshikilia mkono akakuja hapa. Kwa hivyo vile amekiri ya kwamba amepona, amepona kwa jina la Yesu.
Mungu ametenda.
Mungu ametenda.
Profesa mwenyewe
alinitendea, ametendea Beatrice na hata na wengine.
Sasa leo ni siku ya Beatrice. Beatrice tulijuana 15 to 16 years, kwa maana mradi mahali anafanya tunaweza ita our local donors. Tukifanya kazi kwa community wanatuangalia from 209. Tukitaka kuenda nje hawa ndio wanafanya mpango. So kila saa tukienda kwa hiyo ofisi tulikuwa napata mrembo Beatrice, yeye ndiye anatushughulikia.
Amefanyiwa inaitwa nini?
Chemotherapy nyingi.
Chemo
Chemo, nifanyiwa chemotherapy, radiotherapy, brachytherapy.
Yani chemotherapy, black and brown therapy na kila kitu. Na Mungu huyu wetu ametenda.
Mungu ametenda, Mungu amefanya kazi yake kushinda yote. Daktari ni kutibu, lakini Mungu ndiye anaponya.
Psalm 107 verse 20, He sent out his word and healed them and delivered them from their destruction. Glory be to Almighty God. If you are facing the same struggles similar to the one Beatrice had, and you believe in the healing power of God, consider visiting us at Holy Ghost Power Church. We believe in God, everything is possible.